Waalikwa, tafiti mbalimbali zilizowahi kufanyika zimeonyesha wazi kuwa taka ngumu zinazozalishwa na wakazi wa mijini kwa wastani ni kilogramu 0.8, ambayo ukichukulia kwa mwaka unakuta ni kilogramu 288 ambayo mtu mmoja anaweza, kaya moja na inazalisha kwa siku, kwa mwaka. Kwa maana hiyo ukiangalia kiasi hiki ni kikubwa sana ukilinganisha na uwezo wa halmashauri zetu kukusanya taka na kuziondosha katika maeneo ya mijini au maeneo ya makazi. Aidha, katika jiji la Dar es Salaam pekee, tafiti zilizofanyika 2013 na 16 inaonyesha kwamba taka ngumu zinazozalishwa kutoka katika familia ni tani 594,000 kwa mwaka na taka ngumu kutoka viwandani ni tani 46,000. Taka ngumu zisizotoka viwandani ni tani milioni 1,476. Sasa tuone ni kwa namna gani tulivyozongwa na taka ngumu ambazo nyingi pia ni hatarishi kwa maisha ya kawaida. Kati ya kiasi hicho cha taka ngumu ambacho nimetaja kwa takwimu, asilimia 10 mpaka 20 zikiweza kukusanywa na kutupwa salama, ambazo hizo ndo zinaweza kukusanywa na kutupwa salama, lakini asilimia nyingine zilizobaki hukusanywa kutokana na changamoto za rasilimali fedha. Kwa hiyo hazikusanywi ipasavyo, na hii pia inatokana na taarifa sahihi kutoka kwenye chanzo cha National Bureau of Standards na pamoja na ripoti yao hiyo ya mwaka 2017. Katika mawasilisho yatakayofanyika leo tutasikia pia kuhusu viwango vya jiji la Mwanza na hapa Dodoma tulipo, kwa sababu ni majiji ambayo yanakuwa kwa kasi na uzalishaji wake wa taka ngumu kidogo uko kwa kasi kubwa vile vile. Kwa hiyo tunalo jukumu kubwa la kuweza kuona ni namna gani tutaweza kudhibiti uzalishaji au namna ya kutunza taka ngumu. Changamoto hii pia ya kutoweza kukusanya na kutupa taka ngumu inayostahili imekuwa ni chanzo kikubwa cha uharibifu wa mazingira, uchafuzi wa vyanzo vya maji, lakini pia kuziba mito na maji ya mvua, mitiririko, magonjwa ya mlipuko kama vile kipindupindu na magonjwa ya tumbo. Aidha, utupaji taka ngumu katika majalala ya taka tulionayo, dumping sites au landfills ambazo tuko nazo katika majiji yetu, kuzichoma na kuzifukia kunaleta pia athari nyingi za kiafya kwa wananchi waishio maeneo ya jirani, ikiwemo pia uchafuzi wa hewa, air pollution, na baadhi wamepata magonjwa yaenezwayo na hewa chafu. Wote ni mashahidi. Yeyote ukimwangalia leo katika mazingira hayo, afya yake kidogo ina utata, hata kama hajapima, lakini wakipima wengi wanaonekana wana matatizo hayo, ni kwa sababu pia ya kuvuta hewa chafu. Lakini pia wameumizwa na taka ngumu, hasa katika zile unapokuta zile zenye ncha kali, hususan watoto na wanawake ambao mara nyingi unawakuta majalalani wakipekua katika kutafuta riski. Anafikiri akipata chupa chakavu maeneo yale pengine atajipatia kipato, lakini athari wanaoipata ni kubwa zaidi. Tafiti inaonyesha 2017 takribani watu 130 waliathirika na janga hili barani Afrika, na wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto. Watoto pia wananyimwa fursa ya kupata elimu wanapotumwa kwenda kuokota taka au vitu mbalimbali katika majalala kwa ajili ya kutafuta kipato au kukidhi mahitaji ya familia. Na wote ni mashahidi, wazazi wengi wamekuwa wakiwatumia sana watoto. Kwa hiyo hiyo nayo ni changamoto na ina athari kubwa kwa watoto wetu. Ndugu wageni waalikwa, namna tunavyokusanya taka ngumu hizi bila kuzitenganisha kunasababisha pia mamlaka za upangaji na usimamizi wa miji kuingia gharama kubwa ya kuzikusanya, kuziondosha na kuziteketeza salama, kwa sababu huwezi kuanza kuendelea kujenga kama kuna maeneo ambayo yamezongwa na taka. Lazima jukumu hilo ulifanye kwanza kabla ya kufanya mambo ya ujenzi. Nadhani National Housing wako hapa, watumishi housing wako hapa, watatusaidia katika mjadala atakayokuwa inaendelea, watasema hali halisi wanayoikuta katika sites zetu wanazokwenda kujenga. Baadhi ya nchi nyingi na miji mingi hapa duniani hutumia utaratibu wa kutenganisha aina ya taka ngumu kuanzia zinapozalishwa ili kuweza kuzichakata na kuzirudisha katika matumizi mengine.
Au kufanya mambo ya recycling ama kuzitumia kuzalisha nishati, source of energy, au kuzalisha vifaa na bidhaa zinazoweza kutumika majumbani katika ujenzi kama vile mbolea katika bustani zetu majumbani. Nitoe rai kwa wananchi waishio mijini kuzingatia utaratibu uliowekwa wa kukusanya taka katika maeneo yaliyotengwa na kuchangia kwa hiari gharama ndogo za kuondosha taka ili waweze kuepuka au kuchimbia, waweze kuepuka namna ambayo inaweza ikaathiri, lakini pia wanaweza kufanya zoezi la kuchimbia ama kuchoma taka katika maeneo ya makazi ili kuepuka athari nilizozitaja hapo juu. Mabadiliko ya tabia kwa wananchi juu ya namna ya kukusanya au kutupa taka ngumu ni muhimu ili kuepuka athari za muda mfupi na mrefu zinazotokana na utupaji taka ovyo. Na hii yote inatakiwa kuwa na elimu tu, hasa katika maeneo ya mijini. Watu wetu wamezoea lazima uelekeze kila kitu, lakini pia kama haoni faida yake, wakati mwingine inakuwa ni ngumu kuweza kuzingatia hayo. Lakini tunalo jukumu kubwa la kuweza pia kuelimisha namna bora ya kutenganisha taka kuanzia ngazi ya familia. Inaweza ikatusaidia zaidi katika kumanage namna bora ya kutunza na kutupa hizi taka ambazo baadaye zinaweza zikatumika kwa faida kama nilivyosema, masuala ya mbolea, lakini masuala ya kuzalisha umeme, kutegemeana na namna ambavyo tumejiandaa.
Nawasilisha mada kuhusiana na swala zima la udhibiti wa taka ngumu upande wa jiji la Dodoma, na mada yetu tumeigawa katika sehemu mbalimbali ikiwemo utangulizi, sheria zetu za udhibiti wa taka ngumu, mgawanyo wa udhibiti wa taka ngumu, muundo wa kiutawala mpaka mwisho kabisa. Kwa kwanza kabisa, halmashauri ya jiji la Dodoma ni miongoni mwa halmashauri 7 ndani ya mkoa wa Dodoma na ni miongoni mwa halmashauri 6 za majiji zilizoko nchini. Tulipata hadhi ya kuwa jiji mnamo tarehe 26 Aprili mwaka huu wakati wa sherehe za Muungano Tanzania na Zanzibar. Kiutawala, jiji la Dodoma limegawanyika katika tarafa 4, kata 41, mitaa 170 na vijiji 18. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 tuna watu takriban 410,000. Lakini kwa hesabu za mwaka 2017 tuna watu takriban 459,000. Katika shughuli za udhibiti wa taka ngumu zimegawanyika kwenye makundi manne. Kundi la kwanza ni udhibiti wa taka ngumu kwa maana ya kufanya usafishaji, ukusanyaji, usafirishaji na uzikaji. Na wote tunafahamu ni jukumu la msingi la mamlaka zote nchini za serikali za mitaa kwa mujibu wa sheria namba 8 ya mwaka 1982 sura ya 55 kifungu kidogo G. Na kuna sababu kuu mbili kwa nini tunafanya udhibiti wa taka ngumu. Sababu ya kwanza ni kwa ajili ya afya ya jamii, lakini la pili ni kulinda hifadhi nzima ya mazingira. Ni usimamizi wa taka ngumu ni jukumu zito na nyeti kwa mustakabali wa afya ya jamii na usafi wa mazingira kama nilivyoeleza hapo awali. Na tunafahamu wote tangu enzi za ukoloni swala zima la udhibiti wa taka ngumu limekuwa ni jukumu la serikali na mzalishaji anapaswa kuchangia huduma ya uondoshaji wa taka. Sisi jiji la Dodoma na halmashauri zote nchini tunatumia sheria kuu tatu katika shughuli zetu za kila siku za udhibiti wa taka ngumu. Sheria hiyo ni sheria namba 1 ya mwaka 2009, sheria ya afya ya jamii, sheria namba 20 ya mwaka 2004, sheria ya usimamizi na hifadhi ya mazingira, na pia kwa halmashauri zote tuna utaratibu wa kuwa na sheria ndogo zinazotungwa na mabaraza ya waheshimiwa madiwani. Majukumu yamegawanyika kwenye swala zima la udhibiti wa taka ngumu, zimegawanyika sehemu kuu nne. Namba 1 ni usafishaji na ukusanyaji wa taka ngumu kutoka kwenye maeneo ya wazi, barabara na mifereji ya maji ya mvua. Na jukumu hili linafanywa kwa pamoja baina ya halmashauri ya jiji na mkandarasi ambaye ni Green Waste. Lakini sehemu ya pili tuna ukusanyaji wa taka ngumu kutoka kwenye maeneo mbalimbali ya makazi, biashara, taasisi, kwenye masoko na maeneo mengine. Kazi hii inafanywa kwa pamoja kati ya jiji, vikundi vya uzoaji taka pamoja na mkandarasi. Lakini sehemu ya tatu tuna swala zima la uhifadhi wa muda, uchambuzi na usafishaji wa taka ngumu. Kazi hii inafanywa kwa pamoja kati ya jiji, vikundi vya usafi pamoja na mkandarasi. Lakini sehemu ya uchambuzi kwa maana ya sorting Mara nyingi wanafanya watu binafsi na vikundi, tunaita scavengers. Na sehemu ya nne ya udhibiti wa taka ngumu ni swala zima la utupaji wa taka ngumu pamoja na uendeshaji wa dampo la kisasa. Hii ni kwa mujibu wa waraka uliotoka TAMISEMI, kwa maana ya kwamba kuna mradi wa Tanzania Static City Project. Tunaachana na habari ya kutumia madampo ya zamani na tunatumia landfill za kisasa. Kwa hiyo kuna namna ya kumanage zile dampo, na ule mradi uko kwenye halmashauri 8 ikiwemo jiji la Dodoma. Lakini sisi Dodoma hapa tuna muundo wetu wa kiutawala katika usimamizi wa taka ngumu umegawanyika sehemu mbili. Ya kwanza ni ya utoaji wa huduma za moja kwa moja ambayo ni vikundi, mkandarasi na jiji, ambapo tunafanya swala zima la ukusanyaji, uhifadhi wa muda, usafirishaji na urejezaji pamoja na uzikaji. Lakini pia kuna huduma ambazo sio za moja kwa moja. Huduma hizi zinafanywa na halmashauri ya jiji kupitia ofisi ya mkurugenzi, kwa maana ya utoaji wa elimu, ushauri wa kitaalamu, ufadhili wa fedha na wakati mwingine kutoa vitendea kazi pamoja na utungaji wa sheria kwa maana ya bylaw. Mnaweza kuona hapo huo utoaji wa huduma za moja kwa moja pamoja na huduma za usimamizi. Tunaonyesha kabisa kwamba kuna wadau pale tumeleta mtoa huduma, halmashauri ya jiji, vikundi, mkandarasi, NGO na kadhalika. Tunaweza sisi mtoa huduma, usafishaji tunafanya jiji, usafishaji atafanya kikundi, usafishaji atafanya mkandarasi. Kuna siku za maadhimisho mbalimbali, mfano siku ya usafi, lakini leo ni siku ya makazi, tutaenda kufanya usafi. Kwa hiyo sekta binafsi itafanya usafi, lakini kwa sababu ni wizara, tutaingia pale sehemu ya wengineo. Tutatoka hapa baadaye tutaenda kufanya usafi. Ukusanyaji yupo, halmashauri atafanya ukusanyaji, kikundi kitafanya ukusanyaji, mkandarasi atafanya ukusanyaji. NGO haiwezi kufanya ukusanyaji kwa sababu kuna taratibu lazima zifuatwe. Ndio maana kuna sehemu nyingine tunaweka alama ya X. Uhifadhi wa muda tunaona halmashauri tunafanya, vikundi vinafanya, mkandarasi anafanya. Mtu mwingine hawezi kufanya kwa sababu kuna taratibu zake. Tumesema tunaongozwa kwa mujibu wa sheria, sheria ya afya ya jamii, sheria ya uhifadhi wa mazingira. Kuna namna gani ya kuhandle waste, kwa sababu usipohandle properly waste kuna athari zinaweza kujitokeza. Lakini pia mfano tunaona pale kwenye uzikaji, katika wadau wote tulioweka pale ni mdau mmoja peke yake ambaye ni halmashauri ya jiji, yeye ndio anaruhusiwa kufanya utupaji wa taka ngumu. Mtu wa Green Waste alionyesha sehemu kadhaa kadhaa watu wametupa takataka. Ile ni challenge nao. Ndio maana tutaki kila mtu atupe takataka ovyo. Taka zinapaswa kupelekwa dampo ambapo kuna proper management ya waste. Upande wa pili hapo tuna huduma za usimamizi kwa maana ya utoaji wa elimu, kupashana habari, ushauri wa kitaalamu, ufadhili wa kifedha. Kila mtu anaweza akafanya utoaji wa elimu. Sisi tunaweza tukatoa elimu kama jiji, vikundi vinaweza vikatoa elimu, mkandarasi anatoa elimu, NGO inatoa elimu na kadhalika. Upande wa kifedha, ukiwa na fedha unataka kufanya masuala ya waste management, ukija kwetu tunakupatia taratibu, unaweza kufanya elimu na kadhalika. Kwa sasa hiyo inafuata ni maeneo ambayo yanahudumiwa na halmashauri. Tuna kata 41 kama nilivyosema pale awali, lakini kata ambazo tumeweza kuzifikia kama jiji mpaka sasa ni kata 21 ambazo jiji linafika, na zile kata ambazo zipo ndani ya mji. Kata ambazo ziko nje ya jiji zinahudumiwa kwa njia za asili za udhibiti wa taka ngumu, ikiwemo swala la uchomaji na utumiaji wa mashimo, japokuwa njia zote hizi zina athari zake kwenye mazingira. Jedwali la pili inaonyesha aina ya taka na vyanzo vikuu vya uzalishaji taka. Msemaji wa kwanza Dr. Seven kutoka UDOM alisema tunaweza tukawa na taka ngumu ambazo zinaoza, lakini tuna taka ngumu ambazo haziozi, plastic waste. Kwa hiyo kwenye maeneo yote ya uzalishaji hizi taka zote zinatoka. Kuna plastic, kuna biodegradable waste na non biodegradable waste. Taka ambazo haziozi ni zile taka za plastiki, na taka ambazo zinaoza ni zile, mfano mtu wa Green Waste alituonyesha vifungashio. Lakini pia kuna jedwali linalofuata hapo inaonyesha chanzo, aina ya taka ambazo zinaoza na zisizooza. Mfano kwenye nyumba tuna mabaki ya vyakula, tuna karatasi, tuna maboksi, majani ya mifugo, mabaki ya takataka. Halikadhalika upande wa pili pale tunaonyesha kuna plastiki, kuna vyombo vya umeme ambavyo vimekwisha matumizi yake, kuna mabaki ya vioo, kuna mifuko yote. Na ndio hapa ambapo kuna kuwaga na challenge. Unazalisha uchafu, huu unaoza, huo uozi. Hakuna sorting. Uchafu wote unawekwa kwa pamoja. Hapo nakuja upande viwango ambavyo tunazalisha. Jiji la Dodoma kwa siku tunazalisha tani 350 za taka ngumu, na tani za taka za mjini zinazalisha tani 236, Taka ambazo zipo nje ya mji kidogo zinazalisha taka 114. Tunaondoa taka wastani tani 150 kwa siku ambazo ni sawasawa na asilimia 63. Asilimia inayobaki ndio kuna zile njia za asili za utupaji taka. Mwenzetu ametuonyesha picha ya Makulu, watu ndio wanaenda kutumia. Pale Makulu ni open space. Mtu anaacha kuweka taka nyumbani, anakwepa fee, anaenda kwenye open space kwa sababu hakuna management, hakuna supervision, anatupa hapo. Ndio maana tunapata hiyo asilimia 63. Lakini kwa nini asilimia 63? Sababu ziko nyingi ikiwemo hizo nilizozitaja. Kubwa, tuna uhaba vifaa vya kuhifadhi taka na sababu nyingine. Hiyo unaweza kuona hapo kwenye nyumba za makazi, masoko, viwanda na kiwango cha siku ambacho tunazalisha. Ndio jumla tunapata tani 350. Wadau wetu kwa sasa tuna wadau wakuu wawili, ambapo ni kampuni ya Green Waste ambayo imeanza kazi mwezi wa 7 kwa kata 8 ambazo zipo katikati ya mji, na tuna vikundi vya kijamii 20 ambapo vinatoa huduma kwenye zile kata ambazo zimesalia. Hivi vikundi vya kijamii vyenyewe vinachukua uchafu kutoka kwenye nyumba, kwenye eneo la biashara, vinapeleka sehemu ambapo tunaita ni collection point, sehemu ya kupokelea taka, ambapo baadaye inawekwa kwenye skip bucket containers, tutakuja kuziona mbele, ambapo baadaye sasa halmashauri inakuja kuchukua zile taka na kupeleka dampo. Na ndio changamoto wanakutana nayo Green Waste, kwa maana kabla ya kuja Green Waste hizi kata zote zilikuwa zinahudumiwa na vikundi. Sasa tumetoa vikundi, tumempa mkandarasi. Changamoto inakuja kwa sababu mkandarasi yeye ana vifaa vya kutosha, ana jukumu moja tu, taka zinapotoka pale anatakiwa zipeleke dampo moja kwa moja. Kwa hiyo kuna fedha ambayo tulikuwa tunatumia kama halmashauri tumeiokoa kwa ajili ya kwenye swala la management, kwa sababu vikundi vinachukua taka sehemu A vinapeleka B, alafu sisi tunakuja kupeleka mwisho. Lakini sasa hivi Green Waste yeye anaenda moja kwa moja. Nimesema tuna dampo la kisasa Chidaya, lilijengwa chini ya ufadhili wa World Bank na iligharimu takriban shilingi bilioni 8. Ni changamoto, unaweza kuimagine bilioni 8 mnapeleka kwenye kujenga dampo. That is a burden now. Kwenye hii kauli mbiu ya siku ya makazi duniani wanaangalia cost implication za waste management. Ni hii sasa, mfano Dodoma na zile halmashauri nilizozitaja nyingine, unatumia 8 billion kwa ajili ya kujenga dampo. Kwa hiyo unaweza ukajua ni tatizo kiasi gani swala zima la udhibiti wa taka ngumu. Dampo letu lina ekari 48, lakini kwa sasa tunatumia ekari 10 kama inavyoonyesha, na tunategemea litadumu kwa miaka 18 mpaka 20 kama mambo yataenda kama yalivyopangwa. Na dampo linafanya kazi kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Taka zinapotoka huku majumbani, sehemu za uzalishaji, huwa zinamwagwa, zinapimwa kwanza uzito. Kuna weigh bridge, kuna mizani kabisa ya kisasa, ndio maana baadaye tunakuja kupata rough estimation kiasi gani cha taka tunazozalisha. Baada ya kupima uzito, zinaenda sehemu moja kumwagwa. Zikishamwagwa, kusukumwa, kusambazwa, kushindiliwa na kufunikwa kwa udongo kila siku. Ndio maana tukaita dampo la kisasa, na TAMISEMI walileta mwongozo wa namna gani ya kumanage hilo dampo, kwa sababu tumesema unamwaga taka, unasukuma taka, unasambaza taka, unashindilia taka na unafunika kwa kifusi na udongo kila siku.
Sasa sisi tumejaribu kuleta magari makubwa zaidi ambayo yanaondosha taka kwa wingi, unaweza kuiona, lakini pia tumeanza kuleta magari haya ya kufagia, kwa sababu katika barabara zetu akina mama wameonekana wanagongwa sana, hasa kwa swala la usiku kwenye zile highways. Kwa hiyo miji ya Dar es Salaam, Mwanza na hapa Dodoma tumejaribu kuleta gari hizi ziweze kusaidia kwenye hizo barabara kubwa, lakini bado kuna changamoto kwa maana ya kwamba barabara nyingi zinakuwa na mashimo, kwa hiyo hizi gari zetu haziwezi kufagia kwenye baadhi ya maeneo, kwa hiyo akina mama bado wanaendelea kuwepo. Lakini tunayo madustbin ambayo tuseme kama ma litter bin makubwa ambayo tunayatawanya katika kama collection point ambazo tunazifanya kuweka katika mitaa. Lakini majukumu na wajibu wa wakandarasi au na vikundi, kwa haraka haraka tu ni majukumu yetu sisi ni ukusanyaji na udhibiti wa taka ngumu kutoka kwenye makazi, biashara na taasisi, usafishaji wa barabara, mifereji ya maji na mvua, usafirishaji wa taka ngumu kwenda dampo, ukusanyaji wa ada, tozo za taka, utoaji wa elimu ya mazingira kwa kushirikiana na mamlaka mbalimbali, kushiriki na kuandaa kampeni mbalimbali, kusaidia kupunguza wingi wa takataka zinazopelekwa dampo kwa kuzifanyia taka rejereshi kama dokta alivyozungumza pale. Hapa Dodoma ndio kwanza tumeanza.
Miezi miwili, lakini katika Dar es Salaam tuko siku nyingi na tuna kitengo kabisa tunachoshughulikia hivyo, na nitaonyesha tuna gari maalum ambao hapa Dodoma pia tunataka kulileta ili kwa kushirikiana na wenzetu wa UDOM nadhani tutafanya kazi pamoja. Sisi tutawapelekea material kwa sababu sisi ndio tuko kule kwenye material. Ijapo leo yeye amezungumzia kama fursa kwake, lakini mimi kwangu ninazungumzia kama ni changamoto kwa sababu mimi kwangu zinasumbua, kwake yeye ameona kama ni fursa. Kwa hiyo mbeleni pengine tunaweza tukaona hizo changamoto. Nimeongea kidogo pale mwanzo kwamba of course watu tunaendelea kuongezeka katika dunia na shughuli za kibinadamu zimeendelea kuongeza uzalishaji wa taka katika miji. Inakadiriwa ifikapo mwaka 2025 tutakuwa na uzalishaji kwa mwaka tani karibia 5.9 bilioni za takataka. Kwa hiyo nadhani kama tusipojipanga sasa hivi, na hii platform ya hapa ni nzuri kwa sababu tutakuja na solution nyingi ambazo tutakuwa kwenye haya malengo ya kujipanga. Kwa hiyo tunaamini kwamba tusipojipanga sasa hivi, huko hali ya mbele itakuwa ni mbaya zaidi, kwa sababu watu wanaendelea kuongezeka na usipojipanga ndio unakuwa umeipanga kufeli. Takwimu za uzalishaji kwa Dar es Salaam mpaka sasa hivi zinaonyesha kwamba tunazalisha tani 4,600 kwa siku, lakini uwezo wa kandarasi na manispaa kuziondosha kwa sasa hivi, kwa sababu vifaa vingi vimeanza kuja. Mfano miaka ya nyuma wakati takwimu zingine zinafanyika uondoshaji wake ulikuwa mdogo, lakini sasa hivi watu wameleta magari mengi makubwa makubwa, hasa wakandarasi wamekuwa wengi, sehemu ambayo kulikuwa hauna vikundi kuna vikundi. Kwa hiyo idadi ile imeanza kuongezeka. Kwa hiyo taka zote ambazo zinapelekwa dampo kwa sasa hivi ni tani 2,250, tuseme ni kama sawa na asilimia 49.5. Lakini taka zingine ambazo zinatupwa kiholela na yenyewe asilimia ni kubwa, kwa sababu ni asilimia 35.5 ni kubwa sana, na asilimia 15 pekee ndio inafanyiwa taka rejeleshi. Na hizi taka rejeleshi katika miji ya Dar es Salaam bado hatujapiga hatua, kwa sababu Dokta amezungumza pale, organic waste ni na sehemu kubwa sana. Kwa hiyo katika organic waste hatuzifanyii sasa kutengeneza zile mbolea, na hizi zinazochukuliwa zinazouzwa katika hiyo asilimia 15 ndio tunapata zile nylons ndio tunazoziuza sisi, tunazozikusanya, tunapata karatasi, tunapata chuma, ndio ambazo tunazishughulikia. Lakini zile ambazo ni nyingi ambazo ni tatizo bado hatujazipatia solution yake ya kudumu. Lakini majibu haya kama wanavyotuambia wenzetu wa chuo yataleta solution kubwa sana. Mwanza wanazalisha tani 404. Unaweza kuona tofauti ni kubwa sana kati ya Dar es Salaam na Mwanza, mbali sana. Lakini pia asilimia ya kuziondosha wao ni kama asilimia 60 sasa na tani 240. Na asilimia 33 pia bado zinatupwa na kuchimbiwa, kuchomwa kama ilivyo maeneo mengine. Na asilimia 7 peke yake ndio hufanyiwa taka rejeleshi katika sehemu za huku mikoani kama Mwanza na hata hapa tulipo Dodoma, kiwango cha kufanya taka rejeleshi ni kidogo sana, kwa sababu Mwanza wanachukua ile mifuko ya nylon tu ndio inaenda kuuzwa na hizi chupa, lakini karatasi pia bado hawazifanyii kitu chochote kule Mwanza na hizi takataka zingine. Na hapa Dodoma tulipo tuna tani kama 350 kwa siku. Uwezo wa kandarasi sisi na vikundi na halmashauri kwa pamoja wote kwa ujumla tunaweza kuziondosha kwa asilimia 66, sawa sawa na tani kama 150. Lakini asilimia 4 peke yake tu hapa tuko chini kidogo. Hapa katika miji nadhani hapa recycling bado iko chini sana, ndio zinafanywa recycling. Asilimia 30 inachomwa moto, zingine zinachimbiwa, zingine zinatupwa kiholela kwenye madampo yasiyo rasmi na kwenye makorongo. Sasa changamoto tunazokutana nazo wakandarasi wa uzoaji taka ni nyingi, lakini nimeziainisha chache kwa sababu ya muda. Kwa mfano hii hapa ya muhimu sana, utayari wa wananchi. Wananchi bado hawana utayari katika kushiriki kwa pamoja, kuwajibika kwa nafasi zao, kama vile kuzitunza takataka kwenye vyombo. Watu hawaweki takataka kwenye vyombo, watu wanaendelea kutupa ovyo, watu wanachoma, wengine wanachimbia chini katika ardhi, mito, kama sehemu zingine kwenye bahari wanatupa kwenye bahari, bado wanaendelea. Lakini abiria kama sisi, abiria kama sio sisi ndugu zetu, bado tunatupa nje ya vyombo vyetu vya usafiri, mfano kwenye mabasi, treni na hata vyombo binafsi. Nitatoa mfano wa hivi karibuni.
Tulifanya zoezi dogo tu, tuliitana na wadau mbalimbali kushirikiana na chuo kikuu walileta wawakilishi na wananchi wakajitokeza. Tukafanya usafi kwenye kilomita 1 kama na nusu ya kutoka Four mpaka kwenda stendi ya Bahi. Tumeweza kukusanya tani 7.5 za taka, nyingi yao zikiwa ni mifuko ambayo imetupwa kule barabarani. Umeweza kuona kiasi hichi kikubwa sana cha takataka kwenye kilomita 1.5 au kilomita 2 kuweza kutoa takataka kiasi hichi, ina maana kama tungeendelea tungeweza kupata tani nyingi zaidi, na hali kama hii kwa maeneo mengi ambayo zimetapakaa. Umeona nylons, sisi tunaona ni tatizo, lakini wenzetu wanaona ni fursa kwao. Hii hapa ni baadhi ya hizo takataka ambazo tulikuwa tumezikusanya katika siku hiyo, na hawa ni watu ambao wamejitokeza. Kutokuwa na vyombo vya kuhifadhia takataka. Asilimia zaidi ya 80 katika miji yetu watu hawana vyombo vya kuhifadhia takataka vilivyo rasmi. Mtu ana mfuko, ana rambo, anaweka takataka. Lakini kuna watu wengine kabisa wakubwa wa mahoteli hizo tuseme restaurant wanaweka chini kabisa. Mtu anamwaga chini, anakunguta hivi takataka. Kwa hiyo hii inasababisha kupevuka kwa takataka, na pia wadudu wanaweza kuzisambaza kirahisi sana. Kama nzi anaweza kuchukua hapa takataka na kuzipeleka sehemu nyingine ikawa ni tatizo. Lakini pia watu ambao wanachimba mashimo, tumepita huko, kuna watu wengi sana Dodoma wanachimba mashimo na wametupa Pampers. Pampers tafsiri yake kidogo kwa haraka haraka ni kinyesi ambacho kimefungwa mle ndani. Sasa mbwa akija akifungua ile pale na nzi akahamisha pale, maana yake tatizo linakuwa ni kubwa kuliko tunavyolidhania. Kwa hiyo hizi ni changamoto. Mfano kama hapa hili ni soko la Makoroboi. Ukiachia kwamba hazijawekwa kwenye kifaa cha kutupia takataka, lakini umeona kwa ajili ya recycling pia bado ni tatizo pale, hazijafanywa sorting. Kila kitu kiko pale, kiko sehemu moja. Umeona kuna rambo tunapata, kuna taka za kilimo tunataka, tuna kila kitu kiko pale. Na mfano mwingine hii hapa ni kwa ndugu zangu UDOM. Sasa umeona takataka zilivyowekwa. Hiyo ndo tafsiri ya kwamba bado hatuna vyombo vya kuwekea, asilimia zaidi ya 80 hatuna vyombo. Na iwe kwamba watu wameelimika, watu hawajaelimika, ni wote kwa ujumla bado hatujaamua kuelekea kwenye line fulani. Kwa hiyo na hii sio picha sema ya mwaka, sema takwimu ya mwaka si gani. Hii ni picha ya juzi, miezi kama miwili ambayo nilikwenda UDOM. Wananchi kukwepa na kutokuwa na utayari wa kuchangia ada ya usafi. Watu yani bado hawana, yani wanaona kama hii swala la kulipia takataka, takataka imedhaulika, kwa nini nilipie takataka? Yaani mtu anataka huduma, lakini kwenda ukija kutafuta ile hela yenyewe kidogo kama shilingi 2000, 3000, lakini kuichukua pale mpaka na bunduki ndio unaweza kuipata ile. Kwa hiyo hii inapelekea watu wanatupa ovyo kwenye mifereji ya mvua kama nilivyosema, barabarani na maeneo mengine yote, ili mradi tu wakwepe kulipia hiyo tozo. Sasa hii hapa takataka zote tunajua zinapotupwa hapa, mwisho wa siku zinakokotwa na mvua zinaelekea baharini. Ndio maana kuna takwimu ambazo zinaonyesha ifikapo mwaka 2050 utakuwa na plastiki nyingi na uchafu mwingi baharini kuliko idadi ya samaki waliokuwepo. Kama hatua hizi hatujazichukua, ni kweli tutakapofika mwaka watakayefika watasema kweli jambo lilizungumzwa miaka hiyo ya kule. Lakini hapa umeweza kuona hii ni sehemu ndogo tu, kwa sababu nimepiga picha kwa kutumia simu yangu ya kitochi, ndio maana unaona hiyo sehemu. Lakini sehemu hii ni kubwa, ambako tulifanya kampeni ya kufanya usafi hapa, tulitoa tani zaidi ya 30 katika eneo la Selander Bridge peke yake. Na sio kama mkitoa imeisha, inarudi kila mvua zikinyesha kidogo zinaleta pale, kwa sababu zipo katika mito. Kwa hiyo hali ni kubwa kuliko ambayo wengine hapo katika field mnaweza